Mambo vipi Tanzania? Inawezekana ushawahi kusikia uwepo wa majini au stori mbalimbali ambazo watu tumekuwa tukipiga zinazohusiana na uwepo wa vitu ambavyo vinahusishwa sana na majini. Inawezekana kuna watu washawahi kusema kwamba tumewahi kumuona jini, au mtu akakwambia kwamba nimeshawahi kumuona jini, jini alinitokea na vitu kama hivyo. Sasa leo nimekuandalia stori zinazohusiana na uwepo wa majini yaliyokamatwa katika picha. Yaani kuna baadhi ya wapiga picha duniani waliweza kupiga picha ambazo baada ya kuja kuzisafisha waligundua kuna kitu ambacho wao hawakukiona wakati wanapiga, na hivyo kusadikika kwamba picha hizo zilinasa majini. Na picha hizi ni za ukweli na bila shaka zilipelekwa kwa wataalamu mbalimbali wa picha ambao walithibitisha kwamba kweli picha hizo hazijaeditiwa. Mimi naitwa Justin Shedi na karibu sana. Hii ni Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo, ndio tunakuletea issue hii hapa nzima ya kukupa story ambazo zitakuacha mdomo wazi. So ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Story ya kwanza kuhusiana na jini ambalo liliweza kukamatwa katika picha ni lile ambalo linafahamika au ni maarufu sana kwa miaka ya nyuma, linafahamika kama Brown Lady au Lady Brown, ambayo ni picha ilipigwa mwaka 1936 huko England, ambayo ilipigwa katika ukumbi wa Raynham ambao unafahamika kwa jina la Raynham Hall, ambao picha hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuweka kwenye magazine ambayo inafahamika kama Country Life. Na mpiga picha wa picha hiyo aliweza kupiga picha hiyo akiweza ili kuweza kuionyesha hall hiyo katika gazeti hilo. Lakini kitu ambacho kilio kushangaza ni kwamba baada ya kuisafisha picha hiyo walikuta kuna mwanamke aliweza anaonekana kwenye picha hiyo. Na mpiga picha alipoulizwa alidai kwamba yeye hakuona kitu chochote wakati anapiga picha hiyo hapo. Na picha hiyo hapo iliweza kupelekwa kwa wataalamu mbalimbali ambao waliweza kuichakata na kuichunguza. Mwisho wa siku wakagundua kwamba picha hii hapa haijaeditiwa. Hivyo stories zikaenea kwamba picha hiyo iliweza kulinasa jini linalofahamika kama Brown Lady, na watu wengi wakasema kwamba picha hiyo inawezekana ni ya msichana ambaye anafahamika kama Lady Dorothy ambaye alikufa mwaka 1726 kwa ugonjwa wa smallpox. Na inasemekana kwa nini aliweza kuwepo katika picha hiyo katika ukumbi wa Raynham ni kwa sababu baba yake aliweza kumfungia humo kabla ya kufariki kwake kutokana na yeye kujihusisha na vitendo vya kimapenzi kabla ya umri wake. Kama umeweza kushangazwa na story iliyopita, basi tuende kwenye nyingine ambayo jini liliweza kukamatwa kwenye kamera, linafahamika kama Tulip Staircase Ghost, na picha hii ilipigwa na mpiga picha ambaye anafahamika kama Ralph Hadley, ambaye hakujua kama amepiga kitu tofauti mpaka alipokwenda kuisafisha picha hiyo hapo. Mpiga picha huyo hapo alikwenda katika makumbusho ya wanamaji yaliyopo katika eneo la makumbusho huko Greenwich, Uingereza mwaka 1966, ambapo aliweza kupiga picha katika ngazi maarufu ambazo zinafahamika kama Tulip Staircase. Na kwa bahati mbaya, baada ya kwenda kuisafisha picha hiyo hapo, akakutana na kitu ambacho yeye hakukiona wakati anapiga picha hiyo. Na hata wakati anapiga picha hiyo hakuwa na mtu yoyote, alikuwa yeye peke yake. Hivyo ilikuwa ni vigumu kuweza kwamba kuweza kuassume kwamba au kukisia kwamba kuna mtu aliweza kusogea kwenye picha hiyo au kupita wakati yeye akichukua picha hiyo hapo. Na picha hiyo hapo iliweza kupelekwa kwa wataalamu mbalimbali na wanasayansi wanaohusiana na mambo ya picha, ikiwemo wataalamu wa kampuni maarufu za mambo ya picha Fuji pamoja na Kodak, ambao walizichakata picha hizo na kuweza kusema kwamba hakukuwa na aina yoyote au alama yoyote kwamba picha hizo hapo ziliweza kueditiwa. Hivyo story hiyo hapo ikahusishwa sana na kwamba jini hilo limekamatwa katika picha. Inawezekana stori za majini zinaweza zikakufanya ukakosa usingizi usiku wa leo. Basi tumalizie na hii hapa ya mwisho ambayo inafahamika kama The Girl in the Fire, au kwa lugha ya Kiswahili msichana aliye kwenye moto. Miaka 1995 mpiga picha Raleigh Tony aliweza kupiga picha katika ukumbi wa Wemtown ambao ulikuwa ukiungua, na hivyo baada ya kusafisha picha zake akagundua kwamba kuna msichana alikuwa amesimama mlangoni mwa jengo hilo linaloungua. Na wataalamu waliweza kujiuliza kwamba inawezekanaje kwa mtu au binadamu yeyote kuweza kusimama karibu na jengo linaloungua, kwa sababu kulikuwa na joto kali na hivyo haiwezekani kiumbe chochote kuweza kustahimili joto lile pale. Sasa baada ya kuisafisha picha hiyo hapo, waliweza kushangazwa na msichana huyo hapo, na watu wengine stories zikaanza kuenea kwamba inawezekana picha hiyo hapo ni ya msichana ambaye anafahamika kama Jen Chan au Cham kwa jina ambalo ni maarufu sana, ambaye aliweza kuwasha moto kwa bahati mbaya nyumbani kwao na akasababisha moto huo ukasambaa kwenye mji mzima na kuunguza makazi mengi sana. Na ikasemekana kwamba inawezekana jini la Jeni linaendelea kuuwinda mji huo hapo ambao umeendelea kukumbwa na kadhia mbalimbali za moto. Hivyo story hizo hapo ziliendelea kusambaa kutokana na picha hiyo ambayo ilipigwa na mpiga picha Tony Rahili ambaye ilipigwa Mwaka 1995. Tony ambaye ni mpiga picha wa picha hiyo hapo aliweza kuikabidhi picha hiyo hapo kwenye mamlaka mbalimbali za uchunguzi wa kisayansi ambazo zilithibitisha kwamba picha hiyo hapo haijafanyiwa mchakato wa aina yoyote, kwamba haijaeditiwa kwa lugha rahisi. Kwa hiyo ikathibitika kwamba picha hiyo kweli iliweza kumnasa mtu ambaye hakuweza kuwepo wakati mpiga picha anapiga, hivyo ikasadiki kwamba mtu huyo hapo ni jini na maarufu kama Jen Chan au jini la kwenye moto au msichana wa kwenye moto, kwa lugha ya Kiingereza wanamfahamu kama The Girl in the Fire. Baada ya kukuletea stori hizo hapo tatu kuhusiana na majini ambayo yaliweza kukamatwa kwenye picha za kibinadamu na au na wapiga picha ambao ni binadamu wa kawaida, basi niweze kukwambia kwamba unaweza ukasubscribe channel hii hapa ya Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo ili uweze kupata makala mbalimbali kama hii hapa, lakini pia usisite kuweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii. Nafahamika kama Justin Shedi, JUSTIN kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Tukutane tena kwenye video nyingine ambayo itakupa hamasa na kuweza kukufanya upende kufahamu zaidi. Kumbuka tu Siri za Bongo na Bongo Fasta ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata video kama hizi zenye kuelimisha, kuburudisha pamoja na kukufanya uweze kushangaa maajabu mbalimbali ya dunia. Tukutane kwenye video nyingine.